Kisha waja hizbiyuna hapo wafanya tamia bwana. Mtu aulizwa hukumu ya maulidi nini, awatia watu kichochoro hiki, awatoa kichochoro hiki. Vichochoro vishazibwa majengo, wewe utapita na wapi? Watu washasoma zamani, watu kupiga vichochoro hivyo kuvutafuta bangi, sijui msikia harufu harufu yake nyinyi, mara vichochoro. Hakuna tena mambo ya vichochoro vichochoro, watu sasa wako moja kwa moja hivi. Mwambie mtu yafaa haifai. Si ukitafuta msimamo wangu, kama anatafuta msimamo wangu, awe taketi na mimi mpaka alfajiri, nipana uonyesha msimamo wangu uko wapi. Sisi tutakuelewa msimamo wako, msimamo wako mudhabdhabina baina dhalika, la ilaha ulai wala ilaha ulai. Msimamo wako wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, ulaika humul mubtadi'atu haqqan, hao ndio wazushi wenyewe hao hao ambao wataki kwenda huku wala yeye yuko katikati, yani dhul wajhaini, akija kwa huyu ampende, akija kwa huyu ampende, dhul wajhaini. Leo watu wamekuwa wasifiwa kuwa na nyuso mbili, lakini yule mtu ambaye yazungumza moja kwa moja aonekana yule ni mbaya yule. Sisi tuwaonea watu huruma, wasiingie kwenye laana, wasiingie kwenye ghadhabu ya Allah, ndio tuwaambia ukweli.